Hi, naitwa Monalisa na hii ni Diko. Leo katika Diko tunajifunza kupika 4C beef pasta. Inaitwa 4C kwa sababu inatumia viungo vinne ambavyo vyote vinaanza na herufi C. Ni recipe fulani ya amazing, trust me. Kama kawaida tunaanza na sufuria yetu na kijiko kimoja na nusu cha kula cha mafuta. Yakipata moto, tutaweka kitunguu kimoja ambacho tumekata vipisi vidogo vidogo ama finely chopped. Na hapa tunachotafuta ni vitunguu vilegee. Kwa hiyo taratibu, moto mdogo na usahau kukoroga. Vitunguu vikishalegea, tutaweka kijiko cha chai cha kitunguu saumu. Tunakichanganya kama mnavyoona, alafu baada ya hapo kikishaanza tu kutoa harufu ama manukato, tunaweka nyama yetu. Na hii ni nusu kilo ya nyama ya ng'ombe iliyosagwa. Kwa hiyo tutaiweka, alafu taratibu tumia mwiko ivunje vunje na uipe muda iive. Sasa usisahau kukoroga kwa sababu ukiacha tu itaiva upande mmoja, upande mwingine utakuwa mbichi. Kwa hiyo usisahau kukoroga. Tunaendelea kwa kuweka chumvi nusu kijiko cha chai, na hapa chumvi itasaidia kutoa maji ama ule unyevunyevu kutoka kwenye nyama, maana tunataka kidogo kuikausha. Kwa hiyo tunaendelea kukoroga, na kama mnavyoona nyama yetu imeshaanza kubadilika rangi na kuiva, kwa hiyo tuko vizuri. Tutaendelea kwa kuweka tangawizi kijiko cha chai, alafu tutaichanganya hiyo nayo na kuipa muda kidogo itoe nayo manukato. Tutaweka cumin ama jira kijiko cha chai, cinnamon ama mdalasini kijiko cha chai, coriander ama giligilani ya unga kijiko cha chai na curry powder kijiko cha chai. Sasa hizi ndo C zetu nne aka 4C. Tutachanganya vizuri viungo pamoja na nyama na tutaendelea kwa kuweka soy sauce kijiko kimoja cha kula na nusu. Hii itasaidia of course rangi na of course kuongeza ladha kwenye chakula chetu. Tutaendelea kwa kuweka karanga iliyosagwa ama peanut butter vijiko viwili vya kula. Na cha kufanya ni weka tu maji ya moto kidogo, alafu weka vijiko viwili vya peanut butter, koroga, ndio itafikia uzito wa namna hii. Kwa hiyo tutakoroga vizuri, tukishachanganya tutaweka maji nusu kikombe ili kusaidia karanga yetu isikamate chini kwa sababu ni nzito sana. Kwa hiyo baada ya kuweka maji tutaenda kukoroga hapa kuhakikisha kila kitu kimechanganyika pamoja, alafu tutaipa nyama yetu muda kidogo ichemke. Moto tunaotumia hapa ni wa kati, kwa hiyo usipandishe wala kushusha. Nyama yetu ikianza kuchemka, tunaanza kuangalia maendeleo hapa, na karanga inatoa harufu, sijui cinnamon, cumin, yani tabu tupo hapo jikoni. Tunaendelea na hatua inayofuata ambayo ni kuweka nazi, na hizi ni packet mbili za nazi. Tukishaweka nazi, tutaenda kuikoroga na kuhakikisha imechanganyika vizuri na nyama yetu na vile viungo na karanga. Alafu tutapunguza moto wetu kuweka moto mdogo kabisa. Tutafunika sufuria yetu na kuiacha nazi ichemke kwa dakika 5. Kama kawaida tunacheki Insta nini kujua yanayojiri mjini na mpetipeti kijacho kidogo, alafu tunaendelea. Baada ya dakika 5 nazi yetu inachemka vizuri kama mnavyoona. Tunaenda kukoroga, kuchanganya kila kitu tena, sijui nazi, karanga, yani delicious. Tunaendelea sasa kwa kuweka pasta yetu, na hii ni aina ya pasta inaitwa fusilli, na ni robo tatu ya packet nimechemsha. Na hii recipe inalisha watu 5 mpaka 6 7, inategemea na ulaji wenu. Kwa hiyo tutaweka pasta zetu ambazo zimeshapikwa tayari, alafu tutaenda kuchanganya. Sasa kwenye huku kuchanganya, kuwa makini usivunje vunje pasta zako. Weka mwiko wako pembeni ya sufuria, peleka mpaka chini, alafu nyanyua mpaka juu kama ninavyoona, ama kama unavyokoroga wali. Unajua wali ambavyo unakorogwa au korogi korogi tu ovyo. Kwa hiyo pasta zetu zikishachanganyika pamoja na sauce, tutaweka kiganja cha chives. Na kama huna chives, ondoa shaka, weka hata majani ya giligilani yanafaa. Tutaenda kuchanganya tena taratibu tu ili chives zetu zichanganyike na pasta na nyama na sauce. Alafu tutaenda kufunika na kuacha ziive kwa dakika 2. Dakika 2 tu, kwa sababu pasta zina tabia ya kunyonya mchuzi. Kwa hiyo ukipika kwa muda mrefu sana utaishia kula chakula kikavu. Baada ya dakika 2 kama mnavyoona, pasta zetu zimechanganyika na sauce vizuri, ni laini, hamna maji maji, just delicious. Asanteni kwa kuangalia na karibuni Diko. Msisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Happy New Year and see you next time.